Wal mi'raj, yeye ndiyo bwana wa taji, mwenye kuvikwa taji, na ndiye aliyepelekwa katika usiku wa Mi'raj. Imamul Muttaqin, mtume ni kiongozi wa wachamungu. Sayyidul Mursalin, yeye ndiye bwana wa mitume. Qaidul Ghurril Muhajjalin, ndiye mwenye kuongoza kikundi cha wema wenye kushinda. Annabiyul Ummi, mtume ambaye ni ummi, hajafundishwa lakini anajua. Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Khatamun Nabiyyin, ndiye mwisho wa mitume. Ameitwa kama Almuzammil na Almudaththir, mwenye kujifunika kwa guo. Yeye ndiye Almundhir, muonyaji. Yeye ndiye Ashahidi, mwenye kushuhudia. Almubashir walbashir, mwenye kutoa bishara, na yeye ndiyo mwenye kubashiria watu. Annadhir ni muonyaji. Addai ila Allah, ndiye mwenye kuwalingania watu kwa Mwenyezi Mungu. Assirajul Munir, ndiye taa yenye kutoa nuru, na yeye hal kadhalika, au yenye kutoa mwangaza, na yeye ni an-nur, yeye mwenyewe ni nuru. Raufur Rahim, ni mpole mwenye huruma. Yeye mtume ndiyo mwenye majina haya na ndio mwenye sifa hii. Nukta ya mwisho kabisa katika darasa letu hili, Hadithul Qudsi. Tunaisoma moja tu na ziko nyingi zenye kutaja habari ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika Hadithul Qudsi, Hadithul Qudsi ni hadithi ambayo maneno kama tuliyosema yanasemwa na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini makusudio yake katika hadithi hiyo ni yanatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ya aina nyingine inaitwa hadithu nabawi, hadithi ambayo maneno na maana yanatoka kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithul Qudsi ambayo ikiwa imeswihi sawa sawa ni sawa sawa na Qur'an, kwa sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja iliyopokelewa kutoka katika vyanzo vyenye kukubalika inasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliitwa na Mwenyezi Mungu akaambiwa, ya Ahmad, ewe Ahmad, laulaka, kama si wewe Ahmad, lama khalaqtul aflak, nisingeliumba nyota, sayari, anga, kitu chochote nisingeumba. Laulaka, kama si wewe. Nani wewe? Ya Ahmad, ewe Ahmad. Tazama katika Hadithul Qudsi Mwenyezi Mungu ametumia sana neno hilo, ya Ahmad, ewe Ahmad. Ama Muhammad kwenye Qur'ani hulikuti kuwa limeitwa jina hilo moja kwa moja. Na hii Ahmad hal kadhalika ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tunaona utukufu wa mwenyewe mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ulivyo. Tunataraji insha Allahu Taala katika kipindi hiki ambacho Waislamu wengi duniani wanakusanyika kwa ajili ya kukumbuka kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maulid mbalimbali, watakuwa ni wenye kutoka na faida ya kujua nani huyo alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na sisi tumeanza darsa hili na tunatoa mkono wa pongezi kwa Waislamu wote ambao wanaosherehekea maulid katika tarehe 12 ya mwezi wa Rabiul Awwal. Maulid mubaraka kwenu nyote, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote tuwe ni wenye kushikamana na kamba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu atuzidishie baraka za Mtume. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kumpenda sana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mwisho tunamwambia Mwenyezi Mungu, ya Allah, ewe Mwenyezi Mungu, sisi amanna bi Muhammadin, tumemwamini mwenyewe Mtume Muhammad, wala mnarah, hatujamuona, fala tahrimna ru'yatahu fil jinan, tunakuomba usije ewe Mwenyezi Mungu ukatukosesha fadhila ya kuona uso wake wenye nuru Mtume Muhammad peponi. Ya Allah, tuingize peponi ili tukamwone Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.